Njia pekee ya kutunyamazisha wa Mongoli ni kusajili wachezaji wazuri.
Lakini Mongoli wewe mwenyewe ulisema GB kakosea.
GB 64 kwenye mpira tuna kipengele cha makosa ya kibinadamu. Kipo. Tunaonaga tunasikia refa makosa ya kibinadamu. Kwa nini mashabiki makosa ya kibinadamu yasiwepo? Yule ni binadamu, ana hasira, ameumizwa na matokeo, kaongea yale. Inabidi muelewe hisia zake. Sasa haya kule aliko GB 64 anasema kiko wapi? Mmenifaya, mmenizuia na timu imeshinda.
Mchome, Yanga wanafanikiwa wapi kwenye hii misimu karibu msimu wa tatu wanafanya vizuri, wanawafunga nyie kama hii nje ndani.
Yanga kwanza, cha kwanza walikubali mabadiliko ya timu yao. Cha pili wakachukua wachezaji wakaweka sehemu moja, wakawatoa magetoni. Mchezaji ambaye tunaamini anatuokoaga ni Onana, yuko wapi? Onana leo sijamuona, yuko wapi? Na analipwa mshahara. Hata benchi hakuwepo. Ina maana nini? Magoli ya uwanjani anayafunga sana nyumbani. Wachezaji wa Simba watoke magetoni jamani, nishaongea hili swala. Tutumie nini viongozi mtuelewe? Watoke magetoni mwafungie kambi kama hela hamna. Sio tuandae mabakuli tuchangishe. Si mimi na watu. Nikisema niandae harambee ya kuchangia kambi ya Simba inapatikana hela. Chapu tena siku mbili tu.
Pengo la Inonga limeathiri mchezo.
Inonga hataki kuchezea Simba jamani. Unaona sasa kipengele kinachokuja. Inonga anacheza kila mechi. Haya, Hussein Kazi yuko benchi. Akiingia anakosa mechi fitness. Anakosa kujiamini. Kinachofuata anakuwa na kitete, anaikosti timu. Hizi mechi ndogo ndogo wao wanawapa hata wale wachezaji wanapata game fitness hii. Wanatuharibia timu. Inonga anaumia, anayeingia na kitete. Yaani hadi aje azoee mchezo, pressure ya mchezo. Tushafungwa. Angalia ile goli alilosababisha la kwanza.
Penalty.
Penalty ile. Uzembe kwa sababu gani? Kitete. Hapati nafasi ya kucheza, wachezaji ni wale wale, kila mtu anacheza yule yule, kila siku vile vile. Kinacho happen ni nini? Timu inafungwa.
Ukiangalia sasa kwa namna ambavyo ulimsema Gede, watu walikuwa wanasema yule striker Yanga wamepigwa, lakini amekuja kufunga goli ambalo limewapa Yanga burudani.
Gede sio mchezaji mbaya. Gede ni mchezaji mwenye quality. Wewe ukiona mchezaji anashangilia, anasajiliwa Yanga, ni mchezaji mzuri, ni swala la muda tu. Gede leo anaendelea kuprove wrong mashabiki ambao tulikuwa tunamsema ni mchezaji mbovu. Ushanielewa? To prove wrong, na kadri siku zinavyozidi kwenda tutaona maajabu mengi ambayo hatujawahi kutegemea. Nasisitiza tena guys, tusipokuwa serious hii back to back Yanga ataeneza misimu 10.
Ubingwa vipi, mnaona matumaini?
Pointi 9. Pointi 9 matumaini yanatoka wapi? Mpaka sasa hivi Yanga ataongoza pointi 12. Ana pointi 9 mkononi. Anamwangalia Azam akamalize shughuli. Azam akimaliza shughuli, shughuli yetu imeishia hapo. Na sidhani kama msimu ujao tunaweza kuvunja kikosi kile. Sidhani, siamini.
Hela ipo Simba, club tajiri.
Timu ina hela lakini viongozi wana ushikaji na wachezaji, ushikaji mwingi.
Kwa hiyo haya matumaini hamna.
Mimi sina matumaini, labda tuone.
Mnazika au mnasafirisha?
Huu tunaondoka nao.
Hamna sehemu ya kwenda.
Hamna sehemu ya kuweka. Utamlaumu nani? Mechi ya leo unamlaumu nani? Quality imeamua. Hapana, mwamuzi alikuwa upande wetu Simba sana. Kapunguza idadi ya magoli mengi. Ushanielewa? Amejaribu kubalance. Kabalance mchezo na imeonekana. Na tutumie fursa hii kumshukuru Rais wa Yanga, Engineer Hersi, kuwasihi vijana wake wasitufunge goli nyingi. Maana sasa huruma hii. We goli mbili si huruma Yanga hii. Hii huruma, tumshukuru.